Picha ndogo pale ya rais, na nabidi kwanza waziangalie watu wa protokali kama hizo ndio zenyewe.
Tunaomba makofi wakati jezi likikabidhiwa kwa mgeni rasmi katika pambano hili.
Na anakabidhiwa jezi ile makamu wa pili wa rais Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Hemedi Suleiman Abdallah, ikiwa ni kumkabidhi au aifikishe kwa Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Hussein Ali Mwinyi. Na sasa inaonekana hii ndio ya kwake. Ambia bana, hii geuze bana, jina lazima lionekane. Naam, hii ni ya kwake makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Hemedi Suleiman Abdallah.
Jezi ambayo amekabidhiwa mgeni rasmi imeandikwa kwa jina lake Hemedi,
Inaonekana kuna jezi nyingine. Naam, hii ni ile ya Mheshimiwa Rais Hussein Mwinyi. Anarudia tena kwa ajili ya picha, lakini tayari ilikuwa imeshakabidhiwa.
na ya Rais wa Zanzibar imeandikwa Dr. Hussein Mwinyi.
Na inaonekana ameshamaliza zoezi lile la kukabidhi jezi viongozi wa Yanga kama. Na sasa wachezaji wa Yanga ndio wanakwenda kuzigawa jezi zile kwa mashabiki.
Kadhalika pia anakwenda kupata picha pamoja na wachezaji wa klabu ya KMKM.
Wachezaji wa Yanga wakiwa wamesambaa majukwaa tofauti kwenda kugawa jezi zile kwa mashabiki, ndio unasikia kelele zote hizo.
Wachezaji wa Yanga wanakwenda kuzigawa jezi maalum kwa mashabiki wao kama ambavyo wanaonekana mashabiki ambao wapo uwanjani, baadhi wakigaiwa jezi hizo.
Naam. Yannick Bangala yeye ameamua kwenda VIP kule. Yannick Bangala yeye ameamua kwenda kuitoa kwake kule VIP. Wengine wameamua kwenda jukwaa la Urusi kule kwenda kugawa jezi zile. Ni jezi maalum ambazo wachezaji wa Yanga wameamua kuwagaia mashabiki wao waliojitokeza uwanjani. Kila mmoja anaitaka, na ndio hapo mtihani unapokuwa mzito.